Watu wangu, mimi nataka mkae ngangari. Na mimi niliwaambia kwamba 2027 sehemu hii ya magharibi hakuna kura ya kuchezea tena. Tumesema Mluhya atajipeleka kwa meza peke yake. Hatuendi barabara nyingine ya Nyanza ama mahali pengine. Sisi wenyewe tunaenda kwa hiyo meza, si ndio? Wale ambao ni marafiki wa Wetangula na Mudavadi na nani, mimi nasema tu pole. Ama namna gani? Akakwe kawe, lakini na bandu befwe. Si mambo yao imekwisha. So wameuza Nzoia. So wameuza Pan Paper. So wameuza Kitinda. So wameuza Nzoia. So wameuza Mumias. Nini wamebakishia sisi? Na mimi niliambia yule Muhindi anaitwa Rai, kama haelewi historia ni kwamba ile shamba ya Nzoia, kuna watu wetu waliwacha hiyo shamba wakakuja wanaishi hapa Chadicha, hapa Sikhendu. Kuna wengine wanaishi Ututu na Kongoli huko Cherangany. Waliwacha shamba ili factory ikajengwe hapo. Hiyo factory ni yetu, sio ya serikali. Wajue namna hiyo. Kila decision ambaye inafanywa kuhusu hiyo factory lazima tuhusishwe. Yule Muhindi aliangusha Pan Paper, hakuna kitu amefanya kwa Pan Paper. Alipeleka mambo yote kule Tanzania, amefungua factory ya makaratasi, akafunga hii. Saa hizi yeye anamiliki West Kenya. Atafunga Nzoia, akili yake yote atapeleka West Kenya. Tuko na shamba letu hapa 24,000 acres. Hatutakubali enda, haki ya Mungu. Hata ikikuwa miaka 10, hata miaka mingapi, ile siku utachukua nafasi ya uongozi wa taifa la Kenya, mtu ya kwanza kufukuza atakuwa ni Rai. Akae akijua namna hiyo. Na viongozi wa Bungoma, viongozi wa Bungoma, nikiongea mambo ya Nzoia, wanakasirika. Hata my brother Lusaka anakasirika na mimi, ati nimeongea mambo ya Nzoia. Anakasirika kwa sababu gani? Wetangula anakasirika kwa sababu gani? Barasa anakasirika kwa sababu gani? Wawache kukasirika, mimi nasema ukweli, we got a raw deal. Hawezi kusema shamba ya Nzoia wanakodesha eka 1 kwa shilingi 50,000 kwa miaka 30 kwa eka 1. Kumaanisha kwamba ati kila mwaka eka 1 wanakodesha na shilingi 1,600. Hata hapa Mbai na wenya kukodesha bulime bandu befwe. Elefu ndala onyola waena bulima tebwe? Hiyo maneno ndio mimi nasema wanakasirika na mimi. Na mimi nimewaambia kama hao ni waungwana, wale wafanyakazi wa Nzoia wote 13,000 wasifute hata mmoja. Nasikia wale casuals wamefutwa wote. Wale ambao ni permanent 3,000 nao pia watafutwa. Hao wenzetu viongozi wa Bungoma, can you stand before the media and assure the people of Bungoma ya kwamba wale wafanyikazi wa Nzoia hawatafutwa kazi? Wataweza kusema hivyo kweli? Baba wele byabwe, basi bile, bekure, bandu befe kabaumia sana. Watu wetu wa Mbai, mutanikubali mimi niongee kwa niaba ya Mluhya? Mutanikubali mimi niongee kwa niaba ya mtu ambaye amefinyiliwa chini? Na mimi nikikuwa kule mbele, nikiangalia nyuma, nitaona watu huko? Mutanishikilia? Na wewe mlea kupomwila. Mulandila kumukhono. Mulandila.